Wazee wa mikopo hao, tumewachoka. Kila kona, kila ni mikopo tu. Sasa yani kwanza hamuna hata kusema labda elimu ya mikopo, mnakopa mikopo, mmekalia kula nyama, mnakalia sijui kusema mnapaka makaroraiti tu.
Hivi nikuulize swali, hizo pombe ulizokunywa asubuhi umeninyoa mimi au?
Ah, ah, ah.
Mai, Tashan. Lakini mbona unakasirika mbe? Umekuwaje? Shika hii. Sasa hii unachemsha kwenye maji ya moto, usichemshie kwenye sufuria zenu hizo za Kichina. Chemshia kwenye chungu. Ukimaliza unaweka kwenye ndoo, unakwenda unaoga. Alafu hii nyingine, kila unapotaka kuondoka unachibaka mwili wote, sawa? Alafu ukienda njiani huko usisalimiane na mtu na wala usikeuke nyuma. Nenda moja kwa moja mpaka kwako mbe. Usifanye upumbavu, sawa? Haya, fanya haraka mtoto wetu.
Asante.
Haya, usigeuke nyuma, uende moja kwa moja. Mbe. Hao wengine ukiwapa dawa wanakeuka masharti, wanakuja wanasema huyu mganga ni taberi. Mimi sio taberi, nimerisishwa, nilisaliwa, nimekaa kwenye kigoda nke. Charu kusema semunze muntambile kienzi. Ati mrambo mbimbo mbile bilanga. Ati sheri mbeba. Ho ndafa mrasi hesa ntinda baha. Je kwibala. Ebya mumisi bigende kumisi. Ebya mwibala bije kwibala. Amang'ana gasarikire mba. Amang'ana gasarikire abantu bano. Abantu bano, tashano, tashano. Muje, muje watoto wangu. Woi. Woi. Sasa, tokea pale. Usiogope mwanangu. Ebya musi bigende mumisi. Ebya mabaragasi bigende kumabaragasi. Oi. Tasha. Amang'ana gasarikire.
Kiezi ati mlambo mbimbo vile kiranga nakaruchumba nakaruziza mrampa mazi muranize ebya mumisi bigende kumisi, bya kuibara bigende kuibara. Hey. Hey. Watoto wangu karibu.
Asante mama.
Watoto wangu, habari za huko mlikotoka wanangu?
Nzuri. Nzuri.
Mbona unaogopa?
Ni nzuri, zimechanganyikana na nzuri.
Unakuwa unasimamia. Alafu hoteli kama hii, mke wangu wewe unasimamia hapa. Kwa hiyo wahuni wahuni hawawezi kusogelea. Eneo kama hili, itakuwa ni hatari sana.
Ila upande umekaa vizuri.
Ni kweli kabisa. No, naomba juice. Naomba juice. Naomba maji, naomba maji.
Wewe Zablon.
Mume wangu.
Wewe Zablon.
Babangu. Mama wangu. Zabloni wangu, amka basi. Nisikilize basi, amka nikwambie. Babangu. Babangu.
Wewe
Mwanangu, una shida kubwa, lakini kwa kuwa umefika hapa kwa Mama Sokoro Nyamweko Nyamwige, kila kitu kimekwisha na kila kitu kitanyooka. Na aliyekusababishia haya yote mtoto wangu mpaka ukafirisika ukawa masikini unatembelea kanda mbili, ni rafiki yako wa karibu ambao ulikuwa unamkumbatia hivi kama tufe.
Karibu. Bwana Makala.
Eh bwana.
Karibu karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Ndio bwana.
Habari za?
Safi, unaendeleaje bwana?
Hapa namshukuru Mungu.
Ndio. Sasa tangu siku ya mwisho.
Naona leo alisema nzuri. Naona mapema leo.
Eh bwana, leo ni mapema. Hali ni njema lakini sio njema bwana.
Ndio.
Vipi kuhusiana na yale marejesho bwana? Naona kimya kinazidi. Barua zinatumwa lakini naona ni kimya. Vipi, umefikia wapi bwana?
Ndugu yangu Makala, kiukweli kabisa hali yangu mimi sio nzuri. Toka nimefukuzwa kazi mambo yangu yote yamefeli.
Shemeji, habari?
Salama shemeji.
Hebu naomba univumilie mwezi huu, hiyo hela iliyobaki nitailipa ikibidi mpaka na riba zaidi.
Sasa wewe ndugu yangu, unajua wazi kabisa nilikuwa sitaki kabisa kukusaidia hapo awali. Unaelewa wazi kabisa. Lakini kutokana na ukaribu na urafiki wetu ndio maana mimi nikajitusu katika kujiingiza katika hili janga.
Nakubali, lakini hebu kumbuka nilikuwa nadaiwa shilingi ngapi? Hebu kumbuka Mr. Makala. Si nilikuwa nadaiwa milioni 4. Nimelipa milioni 3, bado milioni 1. Hebu naomba unipe tu mwezi huu tu, eti mke wangu, si ndio?
Yaani haina shida shemeji.
Milioni 4 hizo unazozisema mzee, au kulipa kwa wakati, unakumbuka ilikuwa ni ya usumbufu kupita kiasi. Lakini sasa hivi kimebakia kiasi kidogo, pia imekuwa tena ni kona kona. Mimi bwana nimeshindwa kabisa, nimeamua kujivua na sasa hivi nataka nipigie simu madalali kwa ajili ya kuiuza hii nyumba.
Lakini shemeji, tambua kwamba ni mtu pekee ambaye tunakutegemea katika hili.
Ndio.
Na endapo utakuwa mbali na sisi, sidhani kama itakuwa iko sawa.
Ndio Makala.
Tunahitaji msaada wako. Nadhani unafahamu fika maisha yetu tulionao kwa sasa. Tutupe hata ndani ya wiki mbili, tutakuwa tushamaliza kila kitu.
Ndio, yes.
Leo ukisema unauza hii nyumba, wategemea sisi tutaishi wapi?
Hivi nyinyi mnadhani Kama utasema sijui sasa hivi hali ni mbaya shemeji, sijui hali imefanya nini. Kwa hiyo na kampuni yao pia ifilisike kwa sababu ya tabu zenu.
Hatuna maana.
Na kila kitu kiko kwenye maandishi. Si unakumbuka bwana?
Nakumbuka.
Wewe si ulitia saini na ukasema kwamba nitarejesha kwa wakati?
Nakubali kabisa, lakini hebu naomba nafasi moja ya mwisho.
Sasa bwana, mimi naona hapa maongezi yanakuwa mengi.
Naomba nafasi moja.
Naona maongezi yanakuwa mengi. Hayo mambo ya nafasi nafasi sasa hivi sio wakati wake. Naomba nipigie simu madalali moja kwa moja waje kwa ajili ya hiyo kazi. Sina tena msaada mwingine na wewe. Samahani sana bwana. Vijana, mmefikia wapi? Kuna hiyo hoteli hapo unapita kushoto hapa. Kuna kajumba kako juu hapa. Ndio niko hapa kwa huyu bwana. Hebu njooni haraka tukamilishe haya mambo bwana. Shemeji, mimi haiwezekani mnichanganye akili kwa sababu ya marejesho mna, haiwezekani kabisa. Mimi siwezi kuhatarisha kibarua changu shemeji.
Mr. Makala, ina maana unashindwa kunivumilia tu. One chance. One more chance. One more chance.
Lakini shemeji, hebu kuwa na utu hata kidogo. Hebu fikiria sisi maisha yetu.
Mimi bwana sina msaada mwingine ndugu yangu. Huo msaada ndio unatosha.
Basi. Hebu naomba niongee na jamaa mara moja. Na please. Karibu. Mr. Edward.
Naam.
Karibu sana.
Vipi?
Salama tu.
Mbona naona kama sio kwema?
Ni kweli. Nilikuwa na kamkopo kidogo. Sasa nimelipalipa, imebakia nadaiwa kidogo. Kwa hiyo yule ni afisa wa benki amekuja anataka kunifilisi. Hebu jaribu kuangalia namna kunisaidia kaka.
Adai shilingi ngapi?
Milioni 1 tu.
Hebu muite.
Shemeji, tunaomba tusaidie kwa hili, tunadhalilika.
Lakini mara nyingi shemeji,
Mr. Makala. Samahani, nakuomba kaka.
Tafadhali bwana usinisumbue bwana.
Hapana, sikusumbui kaka.
unapochukua mkopo benki lazima uwe umeshapangilia utaratibu pesa ukaiweke wapi. Lakini tofauti na hivyo kwamba unachukua alafu hujui unaifanyia nini, ndio mambo kama haya yanawakuta.
Ni kweli, lakini toka mume wangu asimamisha kazi tuna kipindi kigumu sana. Tunahitaji msaada wako.
Anakuja.
Sawa.
Ndio bwana.
Habari yako?
Asalamu. Vipi bwana? Utaratibu huyu bwana kwa sasa ni marejesho. Hakuna utaratibu mwingine. Haiza basi hiyo nyumba iweze kupigwa mnada ili iweze kufidia hayo marejesho anayotakiwa huyu bwana kurejesha. Hakuna kingine.
Na haiwezekani labda kulipa nusu leo.
Hapana, kwa sasa ameshachelewa. Amechelewa sana sana sana. Kwa sasa ni sheria tu kufata mkondo wake.
Basi nafikiri tukalimalize hili jambo.
Hakuna tatizo kama mko tayari kwa marejesho. Hayo ndiyo maswala sasa ya kuzungumza. Tunaweza tukafika ofisini mara moja, basi tukafanya marejesho, wala hakuna tatizo lolote lile.
Basi twendeni. Twendeni.
Nyie vijana.
Elelo nokolala msoma. Wanedanganya mere. Mere oh mere. Wanedanganya mere. Je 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 buchemba keho. Je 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 buchemba keho serema. Mama moza bupema ke ange dobo godi. Gudi. Bwana we. Upo? Wazee wa mikopo hao. Tumewachoka. Kila kona, kila ni mikopo tu. Sasa yani kwanza hamuna hata kusema labda elimu ya mikopo. Mnakopa mikopo, mmekalia kula nyama, mnakalia sijui kusema mnapaka makaroraiti tu.
Hivi nikuulize swali, hizo pombe ulizokunywa asubuhi umeninyoa mimi au?
Mimi nakwambia ukweli mama.
Ninaomba unywe pombe zako kistaarabu, tutaka tutafutana maneno, sawa?
Wewe na kile kusema labuda kinyangara kata kile. Eti mume, wewe una mume, mume amekalia mikopo. Kila akienda mikopo. Sasa mama, nyumba inauzwa hiyo.
Wewe unapoenda kula kwa majirani ushasikia mimi nakutangaza?
Wewe, mimi naomba chakula, mimi naomba chakula, mimi naomba chakula.
Tena niwe mwanaume nilivyo nakuchukia na kielele chako wewe. Na kwamba utavalishwa madela.
Mimi na hela, mimi na hela wewe. Twende kaangalia bangalo, nyumba inauzwa sasa. Nyumba yenu inauzwa sasa mama.
Mnajifanya oh, sijui kupaka makaroraiti, sijui nywele za mikopo. Wewe mimi na hela.
Una hela gani? Utakunywa pombe asubuhi asubuhi, mwanaume mzima huna hata aibu.
Mimi na pesa wewe.
Na ungekuwa mrefu ungekuwa una malingo, ungekuwa hata bora unalingana na mume wangu, uone hata haya.
Mimi yeah. Kila kijamaa kina mikopo, Mungu wangu.
Nya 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 nya.
Mimi siwezi unasikia mama wewe. Kwanza kuwa na adabu. Sio kuwa na kinyangara kile kama kimwanaume gani? Manyoya yamekijaa mwili mzima, utafikiri kidudu washa. Wewe kwanza mwenyewe hapo unajifanya eti mweupe, kumbe mweupe wa Karolaiti.
Nitake maneno, nitake maneno, nitafute. Niletee sura kama ganda la stafeli sasa.
Tena wewe uwe weupe, inaweza kukuta ni umeishiwa damu. Yaani haki ya Mungu maisha. Sasa kwa taarifa yako nyumba inauzwa. Hey.
Na utakataa kusema nyumba inauzwa.
Wape wape vidonge vyao. Bye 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 bye, nyumba inaondoka.
Una hata aibu. Unajua wanaume wengine. Haya, endelea kuongea maneno yako kwa unaongea. Ongea. Koma sasa.
Hey, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Unarusha, unanarema.
Piga hayo mawe yako kama kweli mwanaume.
Ndio nikuonyeshe.
Pombe zimekuisha eh. Pombe zimekuisha.
Nikuonyeshe.
Onyesha.
Fanya nini? Wote walifanya nini?
Ponda.
Wote walifanya nini? Wote walifanya nini?
Wewe baba wewe. Unaona heshima nataka kushuka.
Ngoja nikuonyeshe. Aha! Unakuja, unakuja. Njoo nikufundisha adabu wewe.
Tuna deni mtoto wa Kiswahili.
Ngoja nikuonyeshe. Wewe unataka ugomvi.
Haya. Ponda.
Njoo kwa huko. Ah, njoo kwa huko kuonyesha. Njoo kwa huko kuonyesha.
Utakuwa unataka kunizoea hapa mtaani. Haya.
Sitaki ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi na wewe mama nani wewe.
Sikiliza nikwambie.
Unaelewa wewe?
Nisikilize nikwambie. Tena iwe mwanzo na mwisho. Umesikia? Nije nikusikie maneno yako ya Kiswahili, mikopo mikopo, utanijua mimi ni nani.
Wewe jiseme sema tu umenikuta ninaumwa malaria.
Haya, pita. Pita uende. Pita na. Kata mti baba utaupanda.
Sasa Mungu wangu, Mungu wangu. Kama kweli dunia da wanakusema walimwengu ni shujaa. Sasa umechelewa madeni wewe, umechelewa majini.
Naomba uende.
Wewe unafikiri mimi nakuogopa wewe? Mwanamke gani wewe? Wewe kwanza una nini? Wewe huwezi ukasema unanitisha mimi. Mimi najielewa wewe. Wewe utakuwa ndoa kwa kwangu. Aha, unataka kunigonga? Oh. Naenda zangu, sitaki ugomvi na wewe. Naenda zangu, sitaki ugomvi na wewe. Naenda zangu.
Nenda sasa.
Sitaki ugomvi na wewe. Sasa kimwanamke sura imekiparama, utafikiri chapati ambayo imeungwa kwa mawese. Bwana we, tumekuchoka. Mtaa mzima wanajua tabia yako ya tabia ya kusema unafanya mambo ya namna hiyo. Kwenda.
Kinachotakiwa pale barafu ziwe nyingi zaidi. Alafu unatupelekea kwa wakati mmoja. Hapana, samaki ni wengi, barafu zinapokuwa chache wanaoza. Watapandisha bei tu kiwandani, lazima samaki zipande bei kwa sababu ya uzalishaji sasa hivi sio mzuri sana. Bwana. Basi sawa, tutaendelea kuwasiliana. Haya, asante. Haya. Ndio bwana.
Bwana Edward, mimi nimekuja kwa mambo makuu mawili.
Naam.
La kwanza ni kuleta shukurani zangu za dhati mimi pamoja na familia yangu. Lakini cha pili ni kuhusu ile hela ambayo ulikuwa umenilipia mkopo. Sijui nitalilipa vipi wakati mimi mambo yangu sasa hivi hayako sawa.
Mimi navyodhani kwamba katika ile 500,000 nitakuwa nimekusaidia, alafu utanilipa 500,000 tu.
Ndio. Okay.
Kwani unashughulika na nini?
Kwa sasa hivi sina shughuli yoyote hapa mjini, na bangaiza bangaiza tu ili mradi mambo yaende kinywani.
Umesomea nini?
Nimesomea IT.
Nimesomea IT. Na ndio maana nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja. Sasa mambo ya uchumi yameyumba, wameamua kufanya retrenchment. Kwa hiyo na mimi ikawa imenikumba huko.
Sasa hebu ngoja.
Sawa.
James. Ah bwana, sio mambo hayo bwana. Sasa kuna jamaa hapa amesomea IT. Naweza nikapata nafasi hapo kwako? Mm. Mm. Basi sawa. Aya, tutaendelea kuwasiliana. Asante sana. Sasa nitegemea kwa huyu jamaa yangu, lakini bahati mbaya na yeye nafasi hana.
Ndio.
Lakini mambo ya hesabu vipi, unajua?
Katika elimu ya chuo tukiwa tunasomea elimu mbalimbali, hesabu pia huwa zinahusika. Kwa hiyo katika upande wa hesabu sina tatizo kabisa.
Basi nitakuweka sehemu yangu kule kwenye kazi zangu.
Okay.
Kuna mambo ya kujua uzito wa samaki, kufanyaje, kupima pima samaki. Basi kesho asubuhi saa 2 uniwahi hapa. Nina safari ya kuelekea kule, nikupeleke angalau ukasimamia simamia.
Ndugu yangu Edward, kiukweli kabisa sina cha kukulipa. Na Mungu ndio atakaye kusaidia, maana utakuwa umeniondoa aibu ya mtaani pale.
Basi sawa, tufanye hivyo basi. Kesho basi.
Sawa.
Jitahidi saa 2:30.
Ndio. Hilo halina shida, nitawahi mapema sana hata kabla ya saa 2:30 nitakuwa nimeshafika. Kazi njema.
Nimejaa umbea.
Habari ndio hiyo.
Kwani mimi nimesema kitu gani cha uongo pale? Basi nimejisemea ukweli bwana. Nimekaa nikatafakari nikasema nimesema ukweli wote jamani.
Ha, siku ile ulivyonijazia watu pale mtaa mzima wamejaa pale. Uliona la? Unidhalilisha.
Sio kujisikia raha, lakini kwani si ukweli?
Umefaidika na nini?
Ni ukweli. Hamkufilisiwa. Mchana kweupe siku ile hamkufilisiwa.
Umefaidika na nini?
Mimi nimesema tu kila mtu ajue hilo swala. Kwani kuna ubaya gani bana? Kwa kama kuna mambo unatafuta sawa.
Tena sikiliza nikwambie, masaa kwanza kwa tunafuatiliana na umbea umbea wako ni marufuku.
Mama, ongea kwa adabu, ongea kwa adabu. Si Robert Shua.
Sheria zako mpe mke wako nyumbani.
Mimi nitakuwa na kimwanamke na wewe nikupeleke wapi?
Sikiliza nikwambie, ulivyozaa watoto wako kama timu ya mpira, hujasikia mimi nakuja kukutangaza mtaani, umeelewa?
Ya.
Na hilo tumbo lako ambalo limekaa kujaza vyakula vya nyumba vya mtaa mzima, hujasikia nimekutangaza.
Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wako eh?
Wewe mimi lini nimekuwa chakula cha mtu mimi? Lini?
Toka zako huko, mwanaume mzima huoni hata aibu.
Msikia we mama, mimi lijari. Mimi lijari.
Yani.
Najimwaga mwaga na watoto wangu. Wewe lini mtoto wangu ukasikia ameomba kwa jirani? Lini mtoto wangu kaomba kwa jirani? Lini kaomba kwa jirani?
Tena nisikilize tena hiyo mwanzo na mwisho.
Kiangalie sura.
Wewe una nini?
Wewe una kitu gani? Sura yenyewe huna.
Wewe una nini? Una nini? Kama kweli mwanaume wa nguvu njoo, kama mwanaume wa nguvu njoo.
Mimi handsome bana, mimi handsome bana bwana. Angalia hata ukisema kwamba mheshimiwa fulani anapita, kwa kila mtu anani
Mwanga wao tembea. Mheshimiwa nani? Mwanaume gani mwanga wao tembea unahesabu 1 2 3. Unaenda mbele unarudi nyuma.
Tulia kwenda zako, una kitu gani wewe?
Kwenda wewe ungekuwa mzuri kama mume wangu ungelinga wewe.
Mimi bonge la mtu bana na hela yangu bana.
Muangalie unahesabu 2 3 uone hata aibu.
Tulia wewe, kwenda.
Muangalie unaenda mbele unarudi nyuma.
Wewe utakutegua miguu hiyo wewe.
Wewe kwenda mchague nani miguu mchague mkeo.
Wewe.
Mwanaume mzima Mswahili uone hata aibu.
Kimeweka vinywele utafikiri kichawi.
Safari imeiva eh? Na nitakaa wiki moja. Kwa hiyo ninachoamini kwamba pesa matumizi nimekuachia kutosha.
Sawa, lakini wiki moja mume wangu ni ndefu. Nahisi kama nitakumisi vile.
Ni kweli. Ni wiki moja ni ndefu kweli, lakini ni lazima tutafute. Bila kutafuta mambo yote yatafeli, mke wangu. Sio?
Aha, tena
Nimekumbuka. Hivi ile pesa Edward anasema amesamehe au amekuagiza kwenye miradi yake kama sehemu ya malipo pia?
Ah, hapana. Edward ile milioni 1 anasema kwamba alikuwa ametusaidia na hata kuniagiza kufuatilia miradi yake. Of course ni moja kati ya ajira. Ananilipa mshahara, nimeajiriwa rasmi mke wangu.
Aisee, tumshukuru Mungu.
Kabisa.
Maana pasingekuwa yeye, sidhani sura zetu tungeziweka wapi.
Yeah.
Maana majirani nahisi kama vile wasingetuelewa.
Yeah, kabisa.
Nachotaka kushauri mume wangu, naomba ufanye kazi kwa bidii.
Ndio. Sawa.
Maana ukifanya kosa kidogo, tunarudi kule kule tulipokuwa. Kwa hiyo naomba tutengeneze mazingira ya watu kutuamini.
Kabisa. Ndio maana nikakuoa mke wangu kwa sababu ushauri wako huwa unaniweka katika mazingira mazuri. Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu wa hali ya juu. Cha msingi ni kuniombea tu nifike salama, lakini pia naomba uwe makini sana na nyumba yetu pamoja na wewe pia mke wangu, okay?
Usijali.
Nakupenda sana. Yeah. Bye.
Unaondoka unasafiri gani?
Meli mamangu, naenda na meli.
Haya, safari njema.
Kwa nini unachelewesha ripoti kiasi hicho?
Ni kweli bosi, kwa sababu kazi ni kubwa sana, afu niko peke yangu kama unavyoona. Kuna mtu mwingine inaingia, afu kuna nyavu pale zile mbovu. Sawa, na kama hivi na mashine tena. Basi niko peke yangu bosi.
Kinachoshangaza mpaka sasa hivi saa 2 ndio kuna gari mbili tu zimefika. Isitoshe mpaka mitumbwi mingine bado haijafika mpaka muda huu. Maana yake nini?
Ni kweli bosi, ile kule bado inakuja, mingine ndio ile kule inakwenda na gari inakuja sababu upigaji hata wa simu. Niko peke yangu bosi. Bosi.
Basi jambo la msingi nimemleta huyu bwana atasaidia kuleta ripoti ofisini. Kwa hiyo utampa ushirikiano kwa sababu sio mzoefu sana wa hizi shughuli. Kwa hiyo
Naitwa Mr. Zablon, eh?
Asante, karibu sana, naitwa Mr. Adolf. Karibu sana.
basi jambo lingine tu la msingi ni kwamba mambo ya poshoposho utampa wewe ili apate kujikimu chakula na vitu vingine, ila masuala ya mshahara ni kule ofisini kwangu. Sawa eh?
Haina shida bosi.
Naona muda umeenda na usafiri huku ni shida kweli, naomba nirudi mjini.
Haina shida bosi.
Sawa kiongozi, pambana bwana, pigana kweli kweli.
Naam. Asante. Hakuna shida.
Haya, shukrani.
Haya, nashukuru bosi. Haya.
Haya bwana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana bosi.
Asante sana Adolf. Adolf, kama ulivyoelekezwa na mkurugenzi, mimi naitwa Zablon.
Naam. Shida bosi.
Na shughuli zote za uvuvi sasa hivi zitakuwa ziko chini yangu.
Haina shida, karibu sana bosi.
Cha kwanza ambacho nataka tuanze nacho, nitataka kujua idadi ya mitumbwi yote. Okay? Lakini pia na idadi ya wafanyakazi wote.
Haina shida, karibu sana. Hayo yote tutafika ofisini kwenda kutambulishe kuhusu uzibaji wa nyavu na upakiaji wa nyavu kama hivi mashine mbovu na vinginevyo, alafu baadaye tutafika ofisini kutambulisha hiyo mambo.
Sawa. Naomba ushirikiano.
Haina shida, karibu sana.
Basi mimi nafikiri hebu tuangalie angalie nyavu namna zinavyotengenezwa huko.
Haina shida, kama unavyoona hapa.
Vipi mazingira ziwani umeyazoea?
Bosi, kiukweli namshukuru Mungu nimezoea. Na niko na kamanda wangu Adolf pale. Iko sawa kabisa, hamna shida bosi wangu.
Unajua mara nyingi hali ya kule inakuwa tofauti na huku. Kwa hiyo jambo la msingi tu ni kuvumilia. Na familia vipi imezoea? Maana shemeji alikuwa ameshazoea kukuona kila siku jioni hupo. Sasa hivi unaenda wiki kwa wiki, siku 3, 4, 5.
Kiukweli bosi, mke wangu ameshazoea. Na familia yangu yote pia kwa ujumla imeshakuwa katika mazingira mazuri, imezoea. Maana sasa sio na uhakika. Tonge sasa hivi linakwenda mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo wala hakuna shida. Tena namshukuru Mungu. Ila tu bosi, kuna nimekuja kidogo nataka tuzungumze. Samahani kama nitakuwa nimekwenda tofauti kidogo, lakini nimeona hili litakuwa ni zuri kidogo. Maana unajua nyinyi wafanya biashara wakubwa sana. Na katika mambo ya biashara kuna mambo mengi kwenye biashara. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kwamba nikikueleza hili unaweza ukanisupport. Kwa nini tusitafute mtaalamu mmoja akatokea biashara yako katika misingi mizuri, biashara ikaenda vizuri, isiguswe na watu? Maana kwenye biashara zenu bosi kuna mambo mengi sana.
Unamaanisha kwenda kwa mganga?
Ndio nilichomaanisha hicho.
Lakini mimi sioni kama kuna sababu ya msingi kwenda kwa mganga, kwa sababu Shughuli zangu mimi zinaendelea vizuri, na ili mapato yaendelee kuwepo ni ukubwa wa mtaji, ni ukubwa wa mtaji na utendaji wa kazi.
Yeah. Ndio.
Sasa kama hakuna tatizo, kwa nini uende kwa mganga?
Unajua bosi, nikwambie kitu. Kwenda kwa mganga sio sawa sana kwenda hospitali ambayo mpaka uumwe labda malaria ndio uende ukapimwe upate dawa au kichwa hivi. Hapana. Kwenda kwa mganga unakwenda kuweka mambo yako sawa sawa. Eh? Maana watu hawapendi kuona kwamba leo umeendesha Vogi, kesho umeendesha Hama, kesho kutwa unajenga ghorofa, nyumba nzuri. Hawapendi. Watakufanyia fitina, watakufanyia fitina mpaka siku unakuja kustuka. Ah, umekwisha kabisa. Yaani bosi, hili hebu naomba uliangalie mara mbili mbili, maana litatusaidia sana hili.
Yaani sioni kama kuna sababu ya msingi zaidi, lakini labda kama ni kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuweka kinga kwamba tusiweze kuingiliwa na watu, lakini kusema kwamba kuna uzalishaji unaweza ukapatikana zaidi kupitia mganga, kwangu mimi bado sijawa na imani hiyo, lakini tunaweza tukajaribu, lakini kwa kinga tu,
Yeah. Ah, ni kweli bosi, unaweza ukaliona hivyo. Maana unajua lengo langu ni nini? Unaona kama ile mitumbwi. Sasa hivi tunakadiria mtumbwi mmoja ukienda ukirudi huwa unaleta labda kilo 800. Lakini tukienda kwa yule mtaalamu, mtumbwi mmoja una uhakika wa kuleta kilo 1000 mpaka 1500. Uone bosi kama kipato kitaongezeka hapo na sisi tutapata kidogo hata mishahara kidogo mikubwa mikubwa kidogo.
labda tujaribu kwa ajili ya kuweka kinga, lakini mengine anaweza kaendelea kama jinsi yalivyo.
Basi sawa bosi, mimi nafikiri hata hilo pia la kwenda kuweka kinga ni zuri. Maana kwenye biashara kuna mambo mengi bosi. Ah, kwenye biashara kuna mambo mengi. Watu wanaingilia huku, wanakwenda huku, wanakwenda. Si unaona hata yule nani yule mwenyekiti wa wafanyabiashara. Unafikiri kwa nini yuko pale miaka na miaka? Kwa sababu ya mambo hayo. Shikamoo mzee Mzuzu.
Habari yako?
Salama tu, habari za siku.
Safi za huko.
Salama tu.
Tupo.
Ah, asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mzee, shikamoo.
Marahaba yangu za huko na kutokea.
Ah, nzuri nzuri.
Mambo mengine ndani.
Ndio mzee Mzuzu. Naona tumepotezana miaka kidogo.
Ni siku zimepita.
Ndio, ndio.
Ila tunamshukuru bado mtu tunapumua pumua hivi. Tunamshukuru Mungu.
Ya, ni kweli. Sasa mzee Mzuzu, huyu mimi ni tajiri yangu.
Sawa. Sawa.
Anaitwa Mr. Edward.
Bwana Edward. Karibu sana.
Asante mzee.
Anaitwa mzee Mzuzu. Kilichotuleta hapa, nimekuletea huyu mgeni ili uweze kumwekea mipango yake iende vizuri.
Sawa.
Iende vizuri. Kwa sababu unajua hapa ni mjini na huyu ni mfanyabiashara mkubwa.
Sawa sawa. Sawa.
Na wafanyabiashara unajua, huyu anaingilia huku, yule mwingine anaingia huko, mwingine anaingia huku. Akiona umepanda kidogo anataka kushushe. Sasa nikasema kuna mzee wangu lazima niende nimpeleke aende akatengenezwe vizuri akae sawa sawa.
Hapa mjini hapa. Mambo ya hapa mjini bila kamati za ufundi kuingilia. Shughuli ipi?
Hatuwezi kwenda. Basi mimi nafikiri Mr. Hebu naomba mzungumze kidogo, mpange mipango. Karibu.
Karibu sana bwana.
Ah, mzee nashukuru sana. Ah, mimi mzee na shida mbili.
Mbili.
Shida ya kwanza nahitaji uniwekee kinga kwenye shughuli zangu na familia yangu na mwili wangu. Jambo la pili, uninyooshee tu mambo yangu ili kila ninachokifanya kifanikiwe, kisiwe na vikwazo. Ni hayo tu mawili.
Hakuna tatizo. Tatizo lipo? Hakuna tatizo kabisa, hayo ni mambo madogo. Ila mimi bado na changamoto kidogo hapa. Kuna dawa, baadhi ya dawa humu ndani zimeniishia. Kwa hiyo na kijana wangu ameelekea huko kufuata dawa. Akirudi tu matatizo hakuna.
Na gharama itakuwa shilingi ngapi?
Gharama, kabla ya gharama kwanza inabidi unitafutie yale maji safi yale. Kale kachupa kadogo na shilingi 20 tu. Alafu gharama yenyewe ni laki hizi.
200,000.
Hapo tutakuwa tumemaliza kabisa.
Utampatia mzee.
Haina shida. Mzee Mzuzu mimi nitakupatia.
Sawa. Tuendelee kusubiri subiri, endapo atakuja huyo akitawai huyu kijana. Na tabu.
Ameondoka toka saa ngapi?